Okay, kwa nini ni hatari sana mwanaume kukosa pesa? Kwa nini ni hatari sana mwanaume kukosa pesa? Leo nataka nikupe sababu kubwa tatu za kwa nini ni hatari sana kwa mwanaume kukosa pesa. Sababu namba moja, mwanaume akikosa pesa anapoteza heshima yake, kwa sababu pesa ni ulinzi wa heshima ya mwanaume. Mwanaume akishapoteza pesa anapoteza heshima yake, na hii heshima inaambatana na kupoteza nafasi ya kwake kimajukumu, nafasi ya kwake kiroho, kispirit, kwa sababu kiroho mwanaume ni kichwa. Kichwa maana yake unakuwa administrator, admin. Una administrate vipi? Hauna nguvu ya kuadministrate. Ni kweli tuna administrate kwa kutumia mind, lakini executions ya administrations nyingi zinahitaji maokoto, zinahitaji pesa. Sasa utawezaje kufanya majukumu ya kiutawala kama mtawala? Obvious, utaruzi nguvu, utaruzi msimamo, utapoteza uwezo na utapoteza influence, utapoteza heshima kama mwanaume. Lakini pia sababu namba mbili, kwa nini ni hatari mwanaume kukosa pesa? Ni kwa sababu mwanaume akikosa pesa anadharauliwa. Kuna ile kwamba mtu hajakuheshimu wala hajakudharau, lakini kuna ile zile dharau za live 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 live, kejeli, kudharauliwa, kutopewa heshima inayostahili kuanzia kwa mke wako. Ni rahisi kuanza kulelewa na mke wako. Mwanaume anayelelewa na mke wake mara nyingi, sio wote wanawake, ila mara nyingi anadharaulika. Lakini pia kwenye familia aliyozaliwa anadharaulika. Hata kukitokea vikao vya familia hapewi taarifa. Akipewa taarifa, akienda hashiriki kwenye utoaji wa hoja. Akienda anabakia tu kwa msikilizaji, na mbaya zaidi wengine wanaleta utani kwamba anakuwa tu ni wa kuagizwa, we nenda huku, nenda huku. Wakitoa hata ni si kunywa soda, hawakuulizi wewe unakunywa soda gani, wanakuchagulia wanaojisikia. Dharau za live live utazipata ukikosa pesa kama mwanaume. Jambo la tatu au sababu namba tatu, mwanaume akikosa pesa kwa kizazi tulichonacho cha kidigitali, kuna hatari kubwa mno ya kupoteza wanaume wake. Hii mbaya sana, eh? Ni hatari kupoteza wanaume wake. Kuna siku hizi kuna wanaume ambao wanawachukua wanaume wenzao na kuwageuza kuwa wanawake. Think of that. It pains. Ndio maana utasikia watu wana trend huko mitandaoni, watu wana trend huko. Why? Kwa sababu mwanaume akikosa hela anakuwa kwenye riski kubwa sana ya kuweza kupoteza nafasi yake kama mwanaume. Ni rahisi kufanyiwa vitendo vya kiunyanyasaji ili apate pesa. Ni rahisi kugeuzwa kuwa mwanamke, mwanaume huyo. Hii ni hatari sana. Mwanaume akikosa hela ni rahisi kugeuzwa kuwa mwanamke kimajukumu. Ni rahisi wanawake wengine wanawatreat nyumbani wanaume wasiokuwa na hela, wanawatreat kama, yani a woman takes a position of a man. Think of that. Mwanaume akikosa hela anapoteza wanaume wake. Hii ni hatari sana. Mwanaume akikosa hela anapoteza, ni rahisi, nazungumzia ni rahisi kupoteza wanaume wa kwako. Manake unapopambana kutafuta hela, kumbuka una rescue heshima yako, una rescue position yako, una rescue pia ile manhood yako. Hivi ni vitu sensitive sana ambavyo unatakiwa uvizingatie. Manake nini? Kwamba mwanaume hautaki kutolewa kwenye mstari na kitu chochote, mstari wa kutafuta hela. Ni bora ukakosa.
Vitu vingine vyote huku duniani kwa mwanaume, ila uhakikishe kwamba una hela. Kwa sababu gani? Nisikize kwa makini. Unaambiwa hivi, ukiacha kutafuta pesa kwa sababu ya mwanamke utapoteza vyote, ila ukiacha kupay attention kubwa kwa mwanamke ukapay attention kwenye hela, utaokoa vyote. Utaokoa hela, utaokoa na mwanamke. Mwanamke ambaye ana upendo wa kweli hawezi kumwacha mwanaume mpambanaji. Ni wale tu ambao wako hapo kwa maslahi binafsi tu, wanatafuta tu vitu vyao waondoke. They are no longer intending to stay with you for long time. Hawako na mpango wa kukaa na wewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo hela ita rescue vitu vingi sana kwa maisha ya mwanaume, na nafikiri ni rahisi zaidi mwanamke kuwa safe kama hana pesa kuliko mwanaume. Mwanaume akipoteza hela anapoteza vitu vingi vya msingi, vitu vingi vya maana, vitu vingi ambavyo ni very very powerful. Be very careful when it comes to fanye kazi, fanya kazi kweli kweli. When it comes to nidhamu ya pesa, kuwa na nidhamu kali kali kweli kweli. When it comes to saving, save kweli kweli. When it comes to investment, invest kweli kweli. Usifanye mchezo na swala la pesa, kwa sababu imeandikwa fedha pia ni jawabu la mambo yote. Let us be serious. Huwa anasema hivi, for a man, make sure almost every day take 80% of your time to invest for maokoto. Mwanaume kila siku jitahidi angalau 80% ya muda wako uwe ni muda wa kutafuta hela. Huu ni ushauri wa bure kabisa ambao naamini una make sense kwa ajili ya manhood ya mwanaume. Ni hatari sana mwanaume kukosa hela, hasa kwa kizazi hiki ambacho kimeharibika, kizazi hiki ambacho watu wanapenda mteremko hivi, watu wanachukulia vitu for granted, watu wanachukulia advantage. Ukiwa mdhaifu na mnyonge, watu watatumia unyonge wako na udhaifu wako kwa maslahi yako, kwa ajili ya kupoteza heshima yako na nafasi yako, ili utumikie vitu vyao wakati wewe ukipoteza vitu vyako. Never lose your manhood, never lose your position, never lose your status. Maintain, fight, push. Mwanaume, pesa mpango mzima. Asikwambie mtu, asikwambie mtu. Pesa ni kitu cha msingi na cha muhimu sana. Poteza muda mwingi kutengeneza pesa. Poteza muda mwingi kupambania pesa. Wanaume wako ni wa muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Narudia, kuna vitu vitatu: kuna akili, kuna nguvu, alafu kuna viungo vingine. Kama utatumia akili yako kutengeneza pesa, utatumia nguvu zako. Kama utatumia nguvu zako, mwili wako kutengeneza pesa, mikono yako, kuna viungo vingine vitaumia visivyo na hatia. Be very careful. Be very careful. Wanaume waliozitafuta wanaweza kukugeuza vile wanavyotaka wao. Tafuta pesa kwa bidii, maana ukipata pesa utakuwa umepata zaidi ya nusu. Zaidi ya nusu, wengine wanasema ni 90% ya mafanikio yote ya binadamu ni hela. Zaidi ya 90% ya mafanikio ya binadamu ni hela. Huna hela, umefanikiwa kwenye vitu vingine vyote, lakini huna hela, bado hujafanikiwa. Naamini haya ni mambo ya msingi ambao kwenye kikao cha wanaume kama hiki lazima tuambiane. Naamini kuna kitu umejifunza. Peleka ujumbe huko mwanaume mwenzio ili tuendelee kuongeza nguvu katika mapambano. Naamini sio bure, kuna kitu umejifunza. Sasa nina zawadi kwako. Najua natamani kujifunza zaidi kuhusu namna ya kujenga utajiri kutoka kwenye mikopo mibaya na madeni, lakini pia kujua namna nzuri ya kucheza mchezo wa pesa, how to play the game of money. Nina maarifa ambayo yatakusaidia. Kuna kitabu hiki kinaitwa Mikopo na Madeni, kitakufundisha namna ya kutoka kwenye mikopo mibaya na madeni mabaya ili uweze kujenga uchumi kuelekea kufikia uhuru wa kifedha, kujua namna nzuri ya kutoka kwenye mikopo mibaya na kutumia mikopo kujenga utajiri. Hiki hapa kitakusaidia. Lakini pia kuna kitabu hiki kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinafundisha namna ya kutumia pesa kimkakati, kupiga hatua, sio kurudi nyuma, sio kubakia pale pale. Hiki Kina kauli mbiu inaitwa tafuta pesa uheshimike. You can see it. Tafuta pesa uheshimike. Yes. Lakini kuna kitabu hiki cha mwongozo wa nidhamu ya fedha kinafundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo katika maeneo matano: how to make, how to spend, how to save, how to multiply and how to invest. Nidhamu katika maeneo yote inahitajika. Hii ndio itakusaidia kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Package hii vikiwa vitatu ni 45,000 tu, vikiwa vitatu. Yes, kimoja 20,000, 10,000, 15,000, jumla 45. Kauli mbiu learn more to earn more,